Sema na Mahakama ya Tanzania. Pale ulipo mtazamaji wa ITV, karibu sana hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania kufahamu yale ambayo tunakuandalia hapa. Tunaketi kwa pamoja kabisa kujadili na kufahamu kwa undani zaidi juu ya kile ambacho kipo katika meza yetu hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kuru. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, lakini nikwambie tu matangazo haya yanaruka mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakusogezea watendaji wa mahakama katika runinga yako, nawe unapata nafasi ya kuuliza maswali, kutoa maoni yako, lakini pia kupata ufahamu mzuri juu ya kile ambacho leo tuko nacho hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Leo tunajadili swala moja muhimu sana kuhusiana na kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto. Kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto. Tunafahamu kwamba watoto pia na wenyewe wanashtakiwa, wanakuwa wakifanya kosa, kuna sheria ambazo zinazungumza. Lakini sasa kanuni na mwenendo wa mahakama za watoto zipoje? Watoto wakikosea ni wapi ambapo wanakwenda kushtakiwa? Ni wapi ambapo pia kwa mujibu wa sheria ilivyoelekeza wanakwenda kuwekwa katika kizuizi, ama kama kufungwa ni kufungwa kama inavyotambulika kwa watoto, ama kuna namna nyingine ambavyo sheria inaelekeza kwa watoto kuhusiana na masuala haya mazima ya kisheria. Tuko hapa katika kujadili hilo na Mheshimiwa Urupa Solomon Mtai. Mheshimiwa Urupa Solomon Mtai yeye ni hakimu mkazi mahakama ya watoto Kisutu, ambaye kimsingi tuko naye hapa kujadili hilo kwa kina kabisa. Mheshimiwa Urupa, karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Salama kabisa.
Nimefurahi kuwepo na wewe hapa leo kuzungumzia kuhusiana na kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto.
Asante sana.
Sasa kabla hatuja kwenda vizuri kufahamu kuhusiana na hizi kanuni za mahakama ya watoto, tupate tafsiri ya kisheria kuhusiana na mtoto ni nani, ili ambaye anatutazama pia ajue ndo mtoto tunayemzungumzia ama si yeye kwa mujibu wa sheria. Karibu sana.
Asante. Kwa mujibu wa sheria, mtoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18.
Okay.
Kwa mujibu wa sheria, kiufupi tu kabisa. Lakini pia kwa tunapokuja kwenye masuala ya makosa ya jinai, mtoto anaanzia miaka 13 mpaka miaka 17. Huyu ndo ambaye anaweza akashtakiwa kwenye makosa ya jinai. Lakini kwa ufupi, mtoto ni mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18.
Sasa kwa maana hiyo sasa inapokuja kosa la jinai akiwa na miaka 10, sio mtoto, hawezi kushtakiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Anafanywaje?
Huyu sasa kuna utaratibu maalum ambao ikitokea mtoto amefanya kosa, na tutambue pia kwamba makosa yote mara nyingi uanzilishi wake unaanzia polisi.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto mara nyingi kinachofanyika ni mtoto kukabidhiwa kwa afisa ustawi wa jamii ambaye ataendelea na taratibu zingine za kushughulika na mtoto huyu ambaye hajafikisha umri wa kuweza kushtakiwa kisheria katika kanuni zetu na taratibu zetu za nchi.
Hapo ni katika upande wa kosa la jinai.
Ndiyo.
Lakini kwenye madai huku ni kuanzia umri wowote anaweza kuanzia chini ya miaka 18 hapa anaweza akawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Kuwajibishwa, ifahamike kwamba mtoto ni mtu yoyote ambaye hajafikisha umri wa miaka 18.
Ndio. Ndio.
Mtoto.
Ndio.
Lakini sasa tunapokuja kwenye makosa ya jinai, ambaye anaweza kushtakiwa ni kuanzia miaka 13 mpaka miaka 17.
13 mpaka 17.
Ndio.
Huyu miaka 10 hawezi kushtakiwa, miaka 12 hawezi kushtakiwa.
Miaka 10 hawezi kushtakiwa kwa kuletwa mahakamani kuendesha kesi ya jinai.
Ni kwa nini? Kwa sababu hawezi kuzungumza, hawezi nini. Na unajua watoto wa siku hizi ni tofauti na wa zamani.
Ndi Sawa.
Sasa sijui sheria itakuwa inatazamaje hapo. Sio mtoto anauza ana miaka 5 tu, lakini unaona tayari ana ufahamu mpana nini, kwa hata kutenda wakati mwingine anaweza kaa anaelewa anatenda nini.
Ndio. Kusema kwamba anaweza akaelewa anatenda nini, tunaamini kwamba mtoto chini ya miaka 12 kushuka chini hawezi kushtakiwa kwa au kuwajibishwa kwa kosa la jinai, kwa sababu ndivyo sheria ya nchi inavyoelekeza.
Ndio.
Lakini pia ndivyo tunavyoamini kwamba, kwa sababu linapokuja kwenye swala la jinai kuna kitu tunasema intention, nia ovu. Sasa tunaamini kwamba mtoto huyu ambaye hajafikisha chini ya miaka hii, uwezekano kwamba anaweza akawa na nia ovu ya kufanya kosa haupo.
Ndio.
Ndio maana sasa kunakuwa na utaratibu mwingine tofauti wa kushughulika naye. Sio kwamba hashughulikiwi, lakini hataenda kwenye zile taratibu za kimahakama moja kwa moja.
Sasa mada yetu leo inaangazia kuhusiana na kanuni na mwenendo wa mahakama za watoto.
Ndio.
Tufahamu mahakama za watoto ni mahakama zimetafsiriwa kwa namna gani na tunazo zipo nchini kwetu ambazo ni specific kabisa kwa watoto.
Ndiyo, tunazo mahakama za watoto na zipo kwa mujibu wa sheria, sheria ya mtoto Ambayo ni ya mwaka 2009 ndio iliyoanzisha mahakama za watoto, na kwa mkoa wa Dar es Salaam ndio hiyo mahakama ambayo inatokea, mahakama ya watoto Kisutu, japo kwa sasa tuko mahakama ya Temeke kwa jengo, kwamba tuko mahakama ya Temeke.
Ndio.
Kwa hiyo ni mahakama iliyoanzishwa kisheria kabisa kwa sheria hiyo ambayo nimeitaja ya mwaka 2009, sheria ya mtoto. Ndio.
Sasa tafahamu zaidi huko. Lakini mtazamaji, nikwambie karibu sana hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa. Moja kati ya vitu ambavyo nikwambie tu kama vinakusumbua, aidha ni vya kimahakama, aidha pia ni vya kisheria, nambari ya kupigia simu muda huu kwenye call center mahakama ni 0752 500 400, 0752 500 400. Ukichukua hiyo namba basi muda huu piga pale katika call center, watakusikiliza vizuri kabisa na hakika watakuhudumia. Mwambie tu hiyo namba nimepewa hapa ITV, na basi kama kuna changamoto unawaeleza ili tuende nayo vizuri kabisa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Leo tukiangalia kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto, na tumefahamu kuhusiana na mtoto ni nani, lakini pia tumefahamu kuhusiana na mahakama ya watoto tunamaanisha nini. Lengo la mahakama ya watoto ni nini hasa, Mheshimiwa?
Asante. Lengo la kuanzishwa mahakama hii ya watoto ni kutengeneza mfumo rahisi wa kuweza kushughulika na watoto ambao sana sana wamekinzana na sheria. Ifahamike kwamba mtoto ni mtu yule ambaye bado yuko ni mchanga kidogo kwenye namna ambavyo anaweza kujieleza, namna ambavyo anaweza kusimama. Kwa hiyo kuanzishwaji huu lengo lake hasa ni kuweka mazingira rafiki, tunasema court friendly environment, mazingira rafiki na rahisi ambayo mtoto hatajisikia kama yuko mahakamani, lakini atajisikia yuko sehemu ambayo ni salama na haki zake zinaweza kulindwa.
Ndio.
Kwa hiyo lengo hasa ni kulinda maslahi mapana ya huyu mtoto ambaye kwa namna moja ama nyingine amekinzana na sheria au amekutana na sheria.
Kwa hiyo Mheshimiwa, hii mahakama ya watoto sasa hivi inapatikana pale katika jengo la mahakama jumuishi Temeke, si ndivyo?
Ndiyo, kwa sasa tunapatikana katika kituo cha jumuishi.
Aha, ndio. Ile jengo la mahakama jumuishi Temeke.
Yes, yeah, ndiyo.
Sawa sawa. Na tunapozungumzia mtoto kukosea, tunamtuhumu kama ambavyo mtu mzima anatuhumiwa ama inakuwaje? Yaani tunasema mtoto amefanya kosa, ni huyu bana anadaiwa kufanyaje, kuua, ama kiutaratibu ipoje?
Kiutaratibu mtoto anapokosea, ndio maana tuna hizi mahakama za watoto.
Ndio.
Utaratibu wake unakuwa tofauti kidogo, kuanzia kule anapokamatwa polisi, anapoletwa mahakamani, kwa sababu tumesema ni mchanga bado, taratibu zake na uendeshaji wake wa namna tunavyoweza kulisikiliza shauri lake unakuwa tofauti na namna ambavyo shauri la mtu mzima ambaye amefanya kosa la namna hiyo hiyo moja lingeweza kusikilizwa. Hii yote ni kumsaidia mtoto kuweza kukaa mazingira salama, hata kama amekinzana na sheria, lakini mwisho wa siku aonekane ni mtu ambaye anaweza kurekebishika. Kwa hiyo namna tunavyoliendesha shauri la mtoto ni tofauti na namna ambavyo tutakuwa tunaendesha shauri la mtu mzima ambaye ametenda kosa hilo hilo ambalo mtoto amelitenda.
Kwa hiyo mtoto anakinzana na sheria, sio kwamba anakuwa amevunja sheria.
Mtoto anakinzana na sheria kwa sababu kama sheria inasema usiue na umeua, ina maana umekinzana na sheria.
Na sheria.
Japo hii haimaanishi mkubwa pia hakinzani na sheria, kwa sababu kosa kwa watoto tunatumia maneno rahisi, tunatumia maneno ambayo kidogo hayana ukali, ili mwisho wa siku ni kumjenga huyu mtoto asiendelee kurudia makosa ambayo anayafanya, lakini arudi kwenye jamii aonekane tena ni mtu bora ambaye anaweza kurekebishika.
Lakini kwa watoto tunasema hivi. Ndio. Sawa, kabla tuja kufahamu kuhusiana na kanuni na mwenendo wa mahakama za watoto, tuanzie huko kama ambavyo umesema kuna kesi nyingi sana huwa zinaanzia polisi huko kabla hazijakwenda mahakamani moja kwa moja. Na tunafahamu kwamba polisi wakati mwingine huwa wanakamata, yani wakishakatiwa arabia wakati mwingine ama wakihitaji kukamata na kufuata na gari lao pale, wanakuja kukamata, saa ingine wana bunduki zao, wakiwa na sare zao, wakiwa yani wako full kabisa. Mtoto pia anakwenda kukamatwa katika namna hiyo hiyo, ama kuna utaratibu wake kabla hajafikishwa mahakamani? Sasa nazungumzia huku nje huku, wakwenda kukamatwa mtoto na kuleta polisi mpaka mahakamani, kuna utaratibu wake ambao unazungumza kisheria?
Sheria ya mtoto inatuongoza kwamba mtu yeyote ama ofisi yoyote ambayo inashughulika na mtoto inapaswa kuweka mazingira mazuri na salama kwa mtoto. Kwa hiyo hata kuanzia ukamataji wake unapaswa kuwa tofauti. Mtoto anapotakiwa kukamatwa, basi Wale ambao wanapaswa kwenda kumkamata, kwanza kuna afisa ustawi ambaye anatakiwa kufahamishwa kuhusiana na swala ambalo mtoto anakinzana nalo, kama ni kosa ambalo inadhaniwa kwamba amelitenda.
Ndio.
Kwa hiyo afisa ustawi anatakiwa kufahamishwa, lakini hata namna wanavyomtendea baada ya kumkamata na kumfikisha kituoni inapaswa iwe tofauti na mtu mzima. Kwa mfano, anapofika kituoni tu kwenyewe hapaswi kuchangamana na zile selo za watu wazima. Anatakiwa kutafutiwa sehemu nyingine tofauti. Kama kituo cha polisi labda hakina selo tofauti na ya kumweka mtoto, yani hapaswi kuchanganywa na watu wazima anapokuwa kituoni. Kwa hiyo taratibu, sheria ya mtoto inatuongoza wote kwamba mtoto anatakiwa kupewa mazingira tofauti au kupewa namna anavyoshughulikiwa, anatakiwa ashughulikiwe tofauti. Kuanzia ukamataji wake, anapotolewa, anapokamatwa, anapofikishwa kituo cha polisi na hata anapofikishwa mahakamani.
Utofauti unamaanisha nini? Watu watakiwa kwenda na bunduki na sare za polisi, ama utofauti ni natakiwa bembelezwe? Utofauti ni nini?
Utofauti ni ile utaratibu wa kawaida. Kwa mfano kama hiyo unayosema sare za polisi.
Ndio.
Kwa mfano kama sisi mahakamani hatutakiwi kuwa na yale mavazi rasmi, tunasema kota taya. Hata mazingira mahakamani ambayo namna tunavokaa mahakamani. Ukienda kwenye mahakama zingine unakuta labda mtoto mshtakiwa mtu mzima anakaa kwenye kizimba.
Ndio.
Lakini sisi kwetu tuna utaratibu ambao uko kisheria kabisa, mkikaa mnakaa tu mezani pamoja.
Ndio.
Mtoto atakaa sehemu fulani, inaelezea hakimu anakaa wapi, afisa ustawi anakaa wapi, kama ni mtoto anatakiwa anakaa karibu na mzazi wake ama kama ana wakili wake, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo namna tunavyo, sio upendeleo, lakini tunasema mazingira rafiki, kwa sababu huyu ambaye tunamshughulikia ni mtoto, tofauti na mtu mzima ambaye tunaamini ana upeo, atakuwa na upeo wa kujieleza na mambo mengine.
Sasa na huwa inafanyika hivyo?
Huwa inafanyika hivyo. Ukija mahakama za watoto unakuta na mara nyingi tunafanyia mashauri tunafanyia kwenye labda kwenye ofisi tunasema in chamber, lakini pia hayatakiwi kutangazwa.
Ndio.
Kwa hiyo utakapoingia kwenye mahakama ambayo sasa tunasema ni mahakama ya watoto, yale majengo kabisa yenyewe unakuta ukaaji, kwa sababu ni takwa la kisheria, ukaaji wake tu, hakimu atakaa pale, afisa ustawi atakaa upande huu, sheria inaelekeza nani anakaa wapi, nani na hivyo ndivyo inavyofanyika kwenye mahakama za watoto.
Ikitokea ndio.
Ili kujenga, tumesema kujenga mazingira rafiki ya mtoto ambaye japo amekinzana na sheria, lakini tumwekee mazingira ambayo hatajisikia kama vile sasa mimi nimeshakuwa mshtakiwa moja kwa moja basi sifai kwenye jamii, lakini badala yake tumjengee mazingira atajiona yuko salama hata kama ni mtoto ameletwa mahakamani na amekinzana na sheria.
Napata mashaka kidogo pale ambapo mtoto anakwenda kukamatwa alafu mathalan labda amefika pale anatakiwa katika mazingira yote ambayo umeyazungumzia, anatakiwa achukuliwe, kuna afisa ustawi pale, kuna wale wahusika labda ni maaskari, lakini wapo katika nguo za kiraia hizi, lakini mtoto hataki, analia tu, wanamfanyaje kiutaratibu?
Ndio.
Wanamwacha
Kiutaratibu, kwa sababu afisa ustawi yupo na ni watu ambao wamesomea hayo mambo, huwa wanapata nafasi. Na hata mahakamani wakati mwingine inaweza ikatokea mtoto amekuja mahakamani na labda hataki kuongea au anaona mazingira, amemwona mtu fulani ambaye labda anamuogopa au akaanza kucheza.
Au akaanza kucheza pale
Ina wakati mwingine inaweza ikatokea.
Ndio.
Kwa hiyo na ndio maana tunakuwa na maafisa ustawi ambao sasa anaweza akaiomba afisa ustawi yeye mwenyewe akaiomba mahakama, kwa mazingira haya naomba nikae na mtoto, tuahirishe shauri kwa muda niweze kukaa na mtoto kuweza kuzungumza naye. Ama hakimu pia unaweza kumwambia afisa ustawi, tunaomba umchukue mtoto ukae naye uzungumze naye, tunaahirisha shauri kwa muda mpaka tutakaporejea tena.
Sawa sawa. Sasa tufahamu kuhusiana na kanuni na mwenendo ya mahakama ya watoto. Tunamaanisha nini tukisema hapa na kanuni zenyewe zipoje, Mheshimiwa Hakimu?
Asante. Tunapoongelea swala la kanuni na mwenendo, tunaongozwa na kanuni za kuendesha mashauri ya watoto katika mahakama za watoto ambayo ni tangazo la serikali namba 182 ya mwaka 2016.
Ndio. Ndio.
Kanuni hizi zinatoa mwongozo ambao unatuelekeza namna ambavyo tunaweza kuendesha mashauri ya watoto, iwe ni mashauri ya madai ama ya jinai. Kwa hiyo ukipitia ile kanuni inatoa mwongozo wa mambo mengi.
Shauri kuanzia linapoanza kuletwa mahakamani, linapofika mahakamani, kama ikiwa ni shauri la jinai, namna ambavyo unatakiwa kuchukua kama atakubali shtaka au atakataa, anaposomewa hati ya mashtaka, kila kitu ambacho kinatakiwa kutendeka mahakamani, kwa mfano kuhusiana na hizo kesi za jinai, ni miongozo ambayo tunaipata kupitia kanuni hizi. Lakini pia vile vile kanuni hizi zinatuongoza hata kwenye mashauri ya madai. Kuna mashauri ya madai ambayo kwa namna moja ama nyingine yanamhusisha mtoto. Kwa mfano mashauri ya matunzo ya mtoto. Mzazi anaweza akaja mahakamani akidai mzazi mwingine hatoi matunzo kwa watoto ama mtoto. Kwa hiyo kanuni hizi pia zinatuelekeza mashauri haya yanaendeshwaje mahakamani. Yapo madai mengine ambayo pia tunayapokea mahakamani ambayo ni makazi ya mtoto ama tunasema custody. Wazazi wametengana, wazazi hao wametengana, lazima ifahamike kwamba mtoto huyu sasa wakati wazazi wametengana au hawako pamoja au ni watu ambao labda hawakuwa kwenye ndoa, mtoto huyu anatakiwa akae kwa nani? Kwa hiyo hayo pia kwa namna moja ama nyingine huwa yanamhusisha mtoto, kwa sababu kwa mfano swala la ile ninalosema la custody, huyu mtoto tuangalie kwamba atakaa kwa nani na ni mazingira yapi yatafaa mtoto huyu akae kwa. Kwa hiyo namna moja ama nyingine kanuni hizi zinatusaidia mahakama pamoja na wadau wake namna ya uendeshaji wa mashauri haya ya watoto, yawe ya madai ama yawe ya jinai.
Ndio.
Kuanzia kupokelewa kwa kesi, kusikilizwa kwa kesi ama shauri la jinai au la madai, mpaka kufikia maamuzi ya shauri hilo. Kanuni hizi zinatoa mwongozo wa kila kitu, hatua kwa hatua, iwe kesi, iwe shauri la madai ama liwe shauri la jinai.
Sawa sawa. Katika uendeshaji wa mashauri haya ya kesi za watoto, katika huo utaratibu ambao umeniambia hapo katika sehemu maalum kabisa kuendesha hilo shauri, tunafahamu katika kesi za kawaida yule muhusika aidha anatuhumiwa au anatuhumu, inabidi pia apate nafasi ya kuzungumza, aidha ni kutoa madai yake ama pia kujitetea kabla hata ya hukumu haijafika. Mtoto pia anakuwa anapewa nafasi hiyo ya kuzungumza. Ni lazima pia naye azungumze pale katika huo mfumo ambao umewekwa katika utaratibu na kanuni za mahakama za watoto.
Ndiyo, mtoto anahusika, iwe ni kesi ya jinai ama iwe kesi ya madai. Mtoto anahusika kwa namna moja ama nyingine. Na anahusikaje sasa? Shauri linapokuwa limefunguliwa mahakamani, tuanze labda na kesi za jinai.
Ndio. Ndio.
Mtoto huyu ambaye amekinzana na sheria, yeye ndio anayeletwa mahakamani kwamba amefanya kosa fulani. Baada ya kuletwa mahakamani, hati ya mashtaka itasomwa. Mwendesha mashtaka atasoma ile hati ya mashtaka anayokabiliwa nayo.
Ndio.
Labda tuseme kwamba mtoto huyu ameiba. Kwa hiyo atasomewa kwa lugha rahisi ambayo ataielewa kwamba uko mahakamani kwa sababu umeshtakiwa, umefanya kosa hili na hili na hili wakati fulani.
Akawa anaambiwa yuko mahakamani.
Tunamueleza kwamba lazima afahamu kwamba yuko wapi, lakini tunatumia lugha rahisi isimfanye kuwa na hofu ama kuogopa. Kwa hiyo ataelezwa kwamba uko mahakamani na umeletwa hapa kwa sababu 1, 2, 3. Kama ni kosa, ataelezwa ni kosa gani na kifungu gani, na baada ya hapo hakimu atamsikiliza kama anakubaliana nalo au hakubaliani nalo. Kwa hiyo utaratibu wa kuendesha kesi za jinai unafahamika. Japo ndio anakataa au kukubali.
Anasema anakubali au hakubaliani nao. Aise?
Ndio. Na ikitokea amekataa, tunaenda na taratibu hizi zingine za kusikiliza kesi ya jinai. Kutakuwa na hatua ya kusikiliza tunaita hoja za awali. Baada ya kusikiliza hoja za awali, tutakuja kusikiliza kesi sasa ya msingi. Jamhuri italeta mashahidi sasa dhidi ya mtoto ambaye amekinzana.
Kesi za jinai hizo.
Hizo ni kesi za jinai ambaye amekinzana na sheria.
Ndio.
Itakuwa na mashahidi wake labda 5 ama 4 kulingana na namna ambavyo watakuwa wametengeneza kesi yao.
Sasa mheshimiwa, hapo kabla hujaendelea zaidi, hebu nipe picha ile ya kwenye kile chumba kile ambacho ni kama mahakama lakini kwa upande wa watoto.
Sawa.
Kunakuwa kuna watu wangapi pale? Wewe mheshimiwa hakimu lazima uwepo pale, mwendeshaji wa kesi.
Sawa.
Kunakuwa kuna wanasheria kwa pande zote mbili, kunakuwa kuna wasikilizaji wa kesi. Maana kwenye kesi za kawaida tunafahamu kuna watu ambao wanasikiliza kesi. Ule mfumo pale kwenye ile mahakama ya watoto inatakiwa iweje au haitakiwi iweje pia?
Okay, sawa.
Ndio.
Nashukuru. Kwenye kesi za jinai mfumo umeelezwa kwenye hizi kanuni ambazo nimeshazielezea.
Ndio. Ndio.
Na vile vile kwenye kesi za watoto zinasikilizwa kwa usiri.
Mwanzoni nilielezea kidogo kwamba tunazisikiliza kwa usiri, hazisikilizwi kwenye sehemu ya wazi, kwenye mahakama ya wazi kama ambavyo tungeweza kusikiliza kesi nyingine za jinai.
Ndio.
Na pale ndani sheria iko wazi, inaeleza nani anatakiwa kuwepo pale ndani. Inasema hakimu atakuwepo anayesikiliza kesi, karani atakuwepo, afisa ustawi atakuwepo, mtoto aliyekinzana na sheria atakuwa na mzazi wake, kama sio mzazi wake atakuwa na wakili kama anaye, mtoto ambaye kama ni mhanga na amekuja kama shahidi pia ataingia na mzazi wake pia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna orodha ya watu ambayo imetajwa kabisa kisheria, na nje ya orodha hiyo ambayo sasa nimeshaitaja hamna namna nyingine ambapo tutaruhusu watu wengine, kwa sababu tumesema mashauri haya tunayasikiliza kwa usiri, tofauti na mashauri mengine ya jinai ambayo yanaweza kusikilizwa hata katika mahakama za wazi.
Kwa hiyo hata wanahabari haturuhusiwi.
Hamruhusiwi, kwa sababu sheria iko wazi kwamba mashauri haya yanasikilizwa kwa usiri na hamna namna yote ambayo unaweza hata kulitangaza, kwa sababu pia sheria iko wazi kwamba mashauri yanayomhusu mtoto hayapaswi kutangazwa kwenye public.
Sawa, tarejea hapo katika upande wa wanahabari, lakini namna ambavyo kesi hizo za watoto na mwenendo upoje wa mahakama za watoto pamoja na kanuni zake. Mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Hii ni ITV Tanzania, unaitazama moja kwa moja kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Abdullah Kuro. Leo tuko hapa kujadili kuhusiana na kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto, kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto. Na katika kulijadili hili basi tuko na Mheshimiwa Orupa Solomon Mtae ambaye ni hakimu mkazi mahakama ya watoto pale Kisutu. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania kufahamu kuhusiana na masuala haya ya watoto na namna ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa kisheria kabisa mahakama za watoto zinabidi ziweje, kama ambavyo ameeleza. Utaratibu wa adhabu za mtoto ukoje? Mathalan, mtoto anadaiwa kuua na akathibitika kwa ushahidi wote kwamba ni kweli mtoto ameua, taratibu ukoje mheshimiwa?
Utaratibu uko wazi kwenye sheria. Baada ya shauri kusikilizwa na mtoto ambaye amekinzana na sheria akatiwa hatiani, kuna utaratibu ambao huwa tunaufuata.
Ndio.
Afisa ustawi anapewa nafasi ya kuweza kuandaa taarifa ya kiuchunguzi ya kijamii, inaitwa Social Inquiry Report.
Ndio.
Hiyo inafanyika na afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo inafanyika baada ya mtoto kutiwa hatiani.
Ndio.
Afisa ustawi wa jamii atapewa nafasi ya siku kadhaa kuandaa hiyo ripoti, na baada ya hapo ataiwasilisha mahakamani. Ripoti ile ni siri na ni kwa matumizi ya hakimu ambaye amesikiliza ile kesi, kupata taarifa kadhaa ambazo labda kwa namna moja ama nyingine zitamsaidia hakimu katika kufikia maamuzi yake. Na baada ya kupokea sasa taarifa ya kiuchunguzi, ndipo sasa mahakama ama hakimu atakuwa kwenye nafasi nzuri sasa ya kuweza kuandaa adhabu kwa ajili ya mtoto baada ya kupata taarifa. Inaitwa taarifa ya kiuchunguzi ya kijamii, inahusisha mambo mengi sana kuhusiana na mtoto ambaye atakuwa amekinzana na sheria. Baada ya kupokea sasa taarifa au hiyo social inquiry report, ndipo sasa mahakama itakuwa kwenye nafasi ya kuweza kutoa adhabu. Adhabu ziko wazi na ziko kwa mujibu wa sheria. Kwenye hiyo taarifa ya kiuchunguzi, afisa ustawi anayo nafasi ya kutoa mapendekezo kuhusiana na adhabu sahihi, kwa sababu tumesema mtoto huyu lengo sio kumtisha ama kumfanya ajisikie kwamba sasa ameshakuwa mshtakiwa, lakini lengo hasa ni la kumtengeneza au tunasema rehabilitation, kumtengeneza huyu mtoto aweze kuwa mwanajamii bora tena.
Ndio.
Kwa hiyo afisa ustawi kwenye taarifa yake anaweza akaja na mapendekezo ya kutoa kwa kumpendekezea hakimu kwamba kwa mazingira ya mtoto huyu na kwa mazingira ya kesi hii ninapendekeza kwamba mtoto apewe adhabu fulani. Lakini adhabu hizo lazima ziwe zile ambazo ni kwa mujibu wa sheria, ambazo zipo kwenye sheria ya mtoto pamoja na kanuni zake ambazo tumezielezea. Adhabu mojawapo inaweza ikawa kwamba mtoto akae chini ya uangalizi, tunaita probation. Kwa hiyo anatoa mapendekezo kwamba kwa mazingira haya naona mtoto akae chini ya uangalizi kwa kipindi fulani. Mheshimiwa na yeye pia baada ya kupitia ushauri lake na kesi akiangalia, akiona ni adhabu stahiki kwa mtoto, anakubaliana na Afisa ustawi. Akiona kwa utashi wake baada ya kusikiza labda anataka kutofautiana naye, anaruhusiwa kutofautiana naye afisa ustawi au kutofautiana na mapendekezo ya adhabu, lakini awe atoe sababu kwa nini ametofautiana na mapendekezo ya afisa ustawi.
Sasa mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, moja kati ya vitu ambavyo mtoto inabidi awe navyo ili saikolojia yake iwe nzuri, mtoto tunafahamu inabidi acheze, mtoto inabidi asome, mtoto inabidi asikilizwe, mtoto inabidi alelewe, si ndio?
Ndiyo.
Sasa haya yote ambayo mtoto inabidi ili saikolojia yake ikae sawa, na wananiambia pia mahakama inazingatia kwamba saikolojia ya mtoto inabidi iwe sawa, ndio maana kuna utaratibu wote huo wa kisheria ambao umewekwa. Je, mtoto atakapopatikana na hatia akapelekwa katika magereza ya watoto bila shaka, si ndivyo? Hivi vitu vyote vinazingatiwa: kusoma, kulelewa, kucheza, ama vinabanwa ili apate ile adhabu, ajisikie amepata adhabu?
Hivi vitu vinazingatiwa, na ndio maana sasa kunakuwa na sehemu maalum, na kiuhalisia hatuiti magereza, tunaita shule za maadilisho au approved schools.
Oh. Shule za maadilisho.
Ehe.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo anapelekwa kule, japo hatafuata ule mtaala wa kielimu kabisa, lakini anapata nafasi ya kusoma, anapata nafasi ya kucheza, anapata nafasi ya kufanya shughuli zingine, wanafundishwa vitu vingi tofauti na anapokuwa kwenye magereza ya kawaida. Tofauti kubwa ipo kati ya magereza ya kawaida ya watu wazima na kule ambako watoto wanapelekwa, ambapo ndizo tunaziita approved schools.
Hizo approved school, kwa maana shule za maadilisho tunazo Tanzania hapa.
Ndiyo, zipo.
Na watoto wanapelekwa huko sana, waliokinzana na sheria, waliopatikana na hatia.
Sasa waliokinzana na sheria wanapelekwa, lakini pia kiutaratibu tunasema kumpeleka mtoto, tunapoenda kwenye utaratibu sasa wa adhabu za kumwadhibu mtoto, kumpeleka mtoto kwenye hizo shule ama approved schools, tunasema iwe last option, kwa maana mtoto huyu labda ameshindikana kabisa, sasa tunaona tumpeleke kule.
Ndio.
Zipo adhabu zingine ambazo ziko kisheria na tunaamini mtoto anapopewa hizi adhabu basi atarekebishika. Kwa hiyo kumpeleka kule haiwi kimbilio la kwanza. Tutaenda na hizi zingine ambazo tunasema atapata nafasi ya kuendelea kukaa kwenye jamii yake huku akiendelea kutumikia adhabu kama hii ambayo nimekuambia ni kukaa chini ya uangalizi. Kukaa chini ya uangalizi ama probation, atakuwa nyumbani, anatokea nyumbani lakini anakuwa chini ya uangalizi labda wa afisa ustawi wa pale mahakamani, au anaweza akawa kwenye uangalizi wa afisa ustawi wa kata. Atatakiwa kuna conditions atakuwa amewekewa hapo, awe anaripoti, awe anafanya hiki, anafanya hiki kwa kipindi ambacho atakuwa chini ya uangalizi.
Sawa sawa. Na hivyo havimwathiri kwa ambavyo mmekuwa vikifanyika?
Haviwezi kumwathiri moja kwa moja kwa sababu uangalizi huo hauwi kila siku. Hata kama ni mwanafunzi, mtoto ni mwanafunzi, ataendelea kwenda shule, lakini labda kutakuwa na siku moja ambayo sasa atatakiwa kwenda kuripoti labda kwa afisa ustawi wa kata au kwenda kuripoti katika afisa ustawi yoyote ambaye yuko karibu kwa mara moja labda kwa wiki au labda kwa mara moja kwa baada ya wiki mbili.
Ndio. Ndio.
Itategemea sasa namna ambavyo yale masharti amepewa kwenye adhabu. Lakini kumwathiri moja kwa moja inaweza isiwe sana, kwa sababu mtoto huyu bado anaendelea na taratibu zake zingine za shule, tofauti na yule ambaye utakuwa umempeleka kwenye hizo approved schools ambazo tunazisema.
Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa. Leo tuko hapa kujadili kuhusiana na swala muhimu sana kuhusiana na kanuni na za mwenendo wa mahakama za watoto. Kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto ndo hilo limetukalisha chini hapa leo kujadili nawe mtazamaji utapata nafasi ya kuuliza maswali na kutoa maoni yako kuhusiana na hili ambalo tunajadili hapa. Kama ushawahi kuona chochote katika haya ambayo yanazungumzwa hapa, maboresho, maoni ama pongezi, pengine na kuna kitu ambacho unaona hakijakaa sawa, hapo baadaye tutakuruhusu pige simu ili tuende pamoja kabisa hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tuko na Mheshimiwa Orupa Solomon Mtae ambaye ni hakimu mkazi mahakama ya watoto Kisutu. Nimeuliza pale kabla tujakwenda katika mapumziko mheshimiwa kuhusiana kwamba je, kesi hizi za kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto zipo tu pale watoto watapokizana watoto kwa watoto watapofanyana makosa, ama pia ni pale ambapo mtoto akamkosea mtu mzima anapewa katika mahakama za watu wazima Wanapelekwa katika mahakama za watoto zikiwa tofauti katika namna ambavyo nimekuuliza?
Okay, asante. Kanuni hizi ambazo nimezitaja, ile tangazo la serikali linashughulika na mashauri yote yanayomhusu mtoto. Hivyo kama mtoto amekinzana na sheria, kwa maana kwamba amefanya kosa dhidi ya mtoto mwenzake, bado ataletwa kwenye mahakama ya watoto.
Ndio.
Na mtoto amefanya kosa au ametenda kosa dhidi ya mtu mzima, bado ataletwa kwenye mahakama za watoto.
Oh, sawa sawa.
Kwa hiyo tunaangalia mtoto anayeletwa kwenye mahakama yetu awe mtoto, kwenye mahakama ya watoto awe mtoto,
Awe na umri chini ya miaka 18.
awe na umri chini ya miaka 18.
Na haitokei kuna figisu kwa watu wakajijia watoto ili kidogo makosa yapunguzwe, ili kidogo utaratibu wa tofauti.
Kwa hiyo inaweza ikatokea, lakini sheria pia iko wazi. Kama ikitokea mkanganyiko wowote ama hoja
Sasa hivi kuna watu wazima, unaona kabisa kama watoto kama ni watu wazima.
ni kweli, ama hoja ikaibuka kwamba kuna namna yoyote kwamba huyu sio mtoto ni mtu mzima, sheria inaelekeza kwamba mahakama inatakiwa ifanye nini.
Ndio.
Tunasema age determination. Wakati mwingine huwa inatokea kweli mtu analetwa pale, hasa wale unakuta ana miaka 18, 19, wanaamini mtoto bwana hawezi kufungwa. Kwa hiyo wanasema tumpeleke, wanaona ngoja, au yeye mwenyewe tu mtoto anapokuwa polisi anadanganya, anaamua tu kudanganya umri wake. Kwa hiyo wanamleta. Anapofika pale sasa, kama hoja zitaibuka mahakamani kuhusiana na umri wake, basi kuna namna ambavyo utaratibu unafuatwa wa kuangalia umri wake. Na umri unaweza ukathibitishwa na vitu vingi. Inaweza ikawa cheti chake cha kuzaliwa, inaweza ikawa tunasema living certificate ile anapomaliza darasa la 7. Kuna uthibitisho wa umri wa vitu vingi.
Ndio.
Na wakati mwingine mahakama inaweza ikaenda mbali zaidi kumuomba afisa ustawi wa jamii aandae taarifa fupi tu ambayo itaisaidia mahakama kuhusiana na swala hilo tu la umri, uhalali wa umri wa huyo mtoto. Kwa hiyo hoja ikiibuka mahakamani kuhusiana na uhalali wa umri wa huyo mtoto, basi mahakama iko pale kuweza kufuata huo utaratibu ili ijiridhishe na kujibu hiyo hoja kwamba huyu ni mtoto anapaswa kubakia kwenye mahakama ya watoto, ama ni mtu mzima, basi shauri liondolewe lifuate utaratibu wa kufunguliwa kwenye mahakama stahiki.
Sawa sawa, tunajadili kuhusiana na kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto. Nambari ya kupiga simu hapa kama una swali ama una maoni, mtazamaji wa ITV, nambari ya kupiga simu ni 0767444701, 0767444701. Ukitazama katika runinga yako pembeni hapo utaiona hiyo namba ya 0767444701 ili upate nafasi pia kupiga simu hapa na kutoa maoni yako. Nikwambie tu ukipiga simu nisikize kupitia simu yako, usinisikize kupitia runinga yako, tutakuwa tusikilizane vizuri. Lakini pia nikupigia simu pia punguza sauti pia ya runinga yako, ama toka nje kidogo ya sehemu ambayo upo, labda unatazama sasa hivi ITV, ili tusikilizane kwa uzuri kabisa, na fupisha swali lako ili pia twende sawa na watu wengine vile vile wapate nafasi ya kuuliza maswali yao na maoni kama wanayo. Nambari ni 0767444701. Hapa leo tukijadili kuhusiana na kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto hapa katika ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tunajadili haya yote, lakini kuna utaratibu gani mheshimiwa, endapo mtoto sasa huyu, kwa sababu unajua miongoni mwa watu ambao wanakimbiliwa sana maradhi, wepesi sana kuumwa ni watoto.
Ndio.
Mtoto anaweza kuwa na mwakilishi mahakamani endapo ana dharura,
Mtoto anaweza kuwa na mwakilishi. Pale mwanzo nimesema kuna wale watu ambao, orodha ya watu ambao wanaruhusiwa kuwepo mahakamani.
wanapaswa kuwepo. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtoto anaweza kuwa na mwakilishi, na hata hivyo anapaswa kuwa na mwakilishi kwa sababu tumesema huyu ni mchanga bado, uwezo wa kujieleza unatofautiana, bado hatakuwa na uwezo wa kujieleza vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akawakilishwa na mzazi, anaweza akawakilishwa na wakili, ama wakati mwingine hata afisa ustawi, kwa sababu afisa ustawi yuko pale kuangalia.
Mheshimiwa Samani, naomba nikukatize, tuendelee hapo. Tumsikilize mtazamaji wetu Nemad kutokea Moshi, Kilimanjaro. Karibu sana.
Halo?
Nakupata Nemad, karibu sana.
Asante, naomba kumuuliza mheshimiwa kuwa
Ndio.
nafahamu kwamba chombo kinachoruhusiwa kufanya usuluhishi ni mahakama tu. Kwa nini kesi za watoto zikishaenda polisi, pale polisi wanasema wanafanya usuluhishi, kesi zinaisha, Alafu baada ya muda tena lile kosa linajirudia lile lile, wanajifanya kwamba wanafanya usuluhishi lisifike mahakamani.
Sawa, asante. Umemuelewa mheshimiwa? Una swali lingine?
Umeelewa?
Hapana, sina swali lingine.
Asante sana. Endelea kutazama ITV utapata ufafanuzi. Shukrani sana kutokea Moshi. Lakini kumbuka na mtazamaji, nafasi unayo kupiga simu hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701. Mheshimiwa, karibu. Tulikuwa kabla ya kujibu hilo swali, tuendelee pale ambapo tumeishia kuhusiana na uwakilishi wa mtoto.
Asante. Kwa hiyo tumesema toka mwanzoni kuna wale watu ambao wanatakiwa kuwepo, lakini sasa mtoto anapokuwa mahakamani, kama ni mtoto aliyekinzana na sheria, hata kama ana usuluhishi, sheria ama kanuni zinaelekeza kwamba mtoto huyu awepo, kwa sababu tunasema mtoto anapokuwa mahakamani amekinzana na sheria, anatakiwa kujua nini kinaendelea kuhusiana na swala lake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo atakuwa na mwakilishi, kama ni wakili atamsaidia. Kwenye kesi za jinai kuna yale maswali kinzani yatakuwa yanaulizwa, ama tunaziita cross examination zitakuwa zinaulizwa, wakili atamsaidia katika kuuliza maswali mbalimbali. Lakini namna ambavyo shauri lake linaendelea, mtoto anapaswa kujua shauri lake linaendeleaje. Kwa hiyo kesi ikiwa inaendelea, basi mtoto naye anatakiwa kuwepo hata kama anafanya nini, ana mwakilishi pale mahakamani. Kwa hiyo ikitokea labda mtoto ana changamoto, anaumwa, au mtoto ana changamoto yoyote tu labda ya kibinadamu, basi mwakilishi wake atakuja ataeleza mahakama. Na ndio maana tunasema mahakama za watoto hatufungwi sana na zile na taratibu, tunasema hatufungwi sana na technicalities. Mtoto anaumwa, mwakilishi wake atakuja ataeleza mtoto anaumwa. Na kuna nyakati sio mtoto anaumwa, mtoto huyu ambaye amekinzana na sheria wakati mwingine ni mwanafunzi, ana mitihani labda wakati shauri lake linaendelea. Mwakilishi atakuja atasema, nayoomba mahakama tuahirishe shauri hili kwa sababu mtoto ana mitihani. Hatuwezi kumwambia mtoto aache mitihani alafu aje kwenye kesi, tunakuwa hatujaangalia maslahi mapana ya mtoto.
Kesi za mtoto zina muda?
Kesi za mtoto zina muda, ni miezi 6.
Ni muda gani inatakiwa ziendeshwe? Miezi 6, isizidi miezi 6.
Ndiyo. Ikizidi miezi 6 basi panatakiwa pawe na sababu maalumu na kibali.
Sawa sawa. Ikizidi miezi 6 inabidi kuwa kuna sababu maalum pamoja na kibali.
Na kibali.
Tuzungumzie kuhusiana na ushiriki wa maafisa ustawi wa jamii. Maafisa ustawi wa jamii hawa ni kila afisa ustawi wa jamii anaweza kuwepo mahakamani kusikiliza kesi ya mtoto au mtoto anapokwenda kukamatwa, ama kuna maafisa ustawi wa jamii maalum ambao wanataka kufanya hivi?
Sio kila afisa ustawi wa jamii, lakini kuna utaratibu maalum. Sheria inasema pawe na afisa ustawi wa jamii. Lakini nikichukulia mfano kwa mahakama ya watoto Kisutu, wapo maafisa ustawi wa jamii ambao wao wako maalum kwa ajili tu ya mahakama ya watoto Kisutu.
Ndio.
Yaani yeye yule afisa ustawi anapotoka nyumbani anaenda mahakama ya watoto Kisutu ili kuangalia mashauri yote yanavyoendeshwa mahakamani. Kwa hiyo wapo maafisa ustawi ambao moja kwa moja wanahusika na mahakama moja kwa moja.
Okay.
Moja kwa moja wanahusika, ndio inakuwa kazi yake.
Inakuwa ndo kazi zao hizo.
Kwa hiyo hata pale mahakama ya watoto wapo maafisa ustawi wasiopungua 4 ambao wao tunapoingia mahakamani wapo.
Sawa sawa, nimekuuliza swali hilo kwa sababu ulisema pale wakati mwingine huyu afisa ustawi wa jamii anapendekeza kuhusiana na adhabu ya kupewa kwa mtoto.
Sawa.
Sasa nikaa nafikiria kwamba ikitokea afisa ustawi wa jamii anatoka mtaani kwetu na mtoto yule anamjua, si anaweza kawa ana interest katika kesi husika.
Okay. Okay. Sawa.
Ndio maana sasa anaweza akapendekeza, maana huyu bana aende tu nyumbani bana, kwa sababu sasa itakuwa sio vizuri, akatoa na sababu zake pale za kitaalamu.
Okay. Sawa sawa.
Ili mnaliepukaje sasa? Kwa sababu maafisa jamii wapo.
Kama hivyo nilivyosema kwa mahakama ya watoto wako maafisa ustawi maalum kabisa ambao wao kazi yao ni kuhakikisha wako pale mahakamani na ndiyo kituo chao cha kazi. Anatoka nyumbani anaenda kituo cha kazi kwamba ataingia, atakuwa mahakama ya watoto Kisutu, na mashauri yoyote yanapoendeshwa mahakamani, iwe shauri la jinai au shauri la madai, afisa ustawi yuko pale. Koramu inakamilika. Tukisema koramu ile mahakama inakamilika, afisa kwa mahakama za watoto, afisa ustawi anapokuwepo pale mahakamani.
Sasa katika utaratibu sasa hivi wa mahakama, unajua mahakama imekuwa mkipiga hatua sana katika masuala mengi, hususan katika miaka ya hivi karibuni. Miongoni mwa jambo ambalo mmepiga hatua ni katika swala zima la matumizi ya TEHAMA. Sasa hivi unaweza kukuta nakala hizi za hukumu katika ule website ile ya Tanzlia kule, ukaona kabisa na ukaangalia, kisha tolewa hukumu, hakimu anatakiwa aiandikie nakala aiweke kule.
Haipandishe pale.
Vipi kuhusiana na kesi za watoto?
Nakala zake za hukumu zinakuwepoje? Bado zinamtambulisha kama mtoto fulani bana amehukumiwa kifungo fulani, ama utaratibu wake upoje? Kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto zimeangalia mpaka huko?
Ndiyo, kanuni zimeangalia mpaka huko, na ni kweli kwamba maamuzi huwa yanapandishwa kwenye mfumo, lakini kanuni za mahakama ya watoto tumesema tunaendesha kwa usiri. Usiri kuanzia shauri linapofika mahakamani, mtoto anapoletwa mahakamani, usikilizwaji wake na mpaka namna ambavyo tunamtambulisha mtoto mhanga, hatumtambulishi kwa majina yake kamili ya uhalisia.
Ndio. Ndio.
Mtu anaweza akasema mhanga au tunasema victim kwa lugha ya Kiingereza, au atatambulishwa kwa namna yoyote ambayo mtu atakuwa ameiandika ile hukumu. Na hata maamuzi yake pia hayatakiwi kutangazwa, tuseme hayatakiwi kuwa published. Ndio maana sasa tunasema mashauri yote yanatakiwa kuendeshwa kwa usiri, na nadhani inafanyika hivyo kumtunza huyu mtoto kwamba asionekane kama ndo amefikia hatua ya mwisho kwamba sasa ni mshtakiwa, lakini atengenezwe ili aweze kurekebishika, afikie hatua kwamba anaweza kurudi kwenye jamii akawa mtu mwema na akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo kuna usiri katika kusikiliza mashauri ya watoto, kuna usiri katika hata maamuzi ya mashauri yanayomhusu mtoto.
Kuna usiri mkubwa sana.
Kuna usiri.
Na hii ndio sababu pia inafanya wanahabari wasiingie katika hizi sehemu za mahakama za watoto.
Ndiyo, na hiyo ndio inapelekea hivyo, kwa sababu kama nilivyosema kanuni ziko wazi kwamba mashauri haya yanasikilizwa na kuendeshwa kwa usiri mkubwa.
Ndio. Lakini haionekani kama hiyo inafanya saa ingine hizi, maana sasa hivi kuna matukio mengi sana ya ubakaji, watoto sana wafanyia ukatili mwingi sana hapa. Bila shaka unakuwa unafuatilia pia na wewe. Huoni kama mnatunyima wanahabari ama na umma pia kufuatilia ile kesi ambayo saa ingine mtu anaweza, unajua hizi kesi wakati mwingine zinasuluhishwa sana kifamilia, kwamba mtu kamfanyia ukatili lakini ndo baba ndo mjomba. Sasa kesi ishafika mahakamani huku, mimi sina tena haki ya kuingia kufahamu kile ambacho kinajadiliwa pale katika mahakama ili ni ripoti.
Inawezekana ikawa kwa mtazamo huo, lakini ikumbukwe kwamba tunayejihusisha naye hapa ni mtoto. Mtoto ambaye tumesema wakati mwingine anaweza akawa amefanya kosa au ndo tunasema kwamba amekinzana na sheria bila kuwa na nia ovu. Lakini pia lengo la adhabu hizi tunazozitoa mwisho wake sio kumfanya mtoto ajione kama ni mshtakiwa kabisa, lakini ni kumrekebisha na kumtengeneza. Kwa hiyo tunasema zifanyike kwa usiri ili kumhifadhi au kumlinda huyu mtoto na kumrekebisha afikie hatua ambayo anaweza kurekebishika akawa mtu mwema kwenye jamii. Kwa hiyo sio kwamba yani kwa maana kwamba inazuiwa kwa makusudi, lakini ni katika kumlinda huyu mtoto sasa, tofauti na zile ambazo amefanya mshtakiwa ni mtu mzima amefanya dhidi ya mtoto, mhanga huku atatunzwa na hatajulikana ni nani, lakini yule aliyefanya mshtakiwa mtu mzima yeye atajulikana kwamba amefanya kosa hili na adhabu zake ni zipi.
Ndio.
Lakini kwa mtoto imeonekana kwamba aweze kulindwa, aweze kutunzwa kwa sababu ya namna ambavyo mtoto yupo na uchanga wake, lakini pia kumsaidia huyu mtoto mbeleni asiendelee kuwa mshtakiwa, asiendelee kuwa mtu mbaya, lakini arekebishike ili aweze kuwa mtu mwema kwenye jamii.
Sawa sawa, mtazamaji wa ITV, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa, tuko na Mheshimiwa Orupa Solomon Mtaya ambaye ni hakimu mkazi mahakama ya watoto Kisutu. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania, na kama una swali, maoni kuhusiana na haya yote ambayo tunajadili hapa, basi nikwambie tu nafasi ni ya kwako. Nambari ni hiyo hapo chini katika skrini yako ya 0767444701, 0767444701 ndo sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapa ili tuende pamoja hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kuna swali liliulizwa na mtazamaji hapo kutokea kule Moshi. Karibu sana katika kulifafanua mheshimiwa.
Asante. Kama nimelinakili vizuri, anauliza kwa nini upande wa polisi wanafanya usuluhishi wa kesi alafu unakuta kesi hiyo bado inajirudia rudia. Na yeye amesema anaamini kwamba mahakama ndio inaweza ikafanya swala zima la usuluhishi. Niseme tu kwamba inawezekana kwamba upande wa polisi wana taratibu zao za namna ambavyo wanaweza wakapokea lalamiko na namna ambavyo wanaweza wakalishughulikia. Kwa hiyo inawezekana ni katika namna ya kulishughulikia kabla halijafika kwenye vyombo vingine tofauti, labda kama mahakama. Lakini Swala linapokuja, kama ni swala ambalo mtoto amefanya kosa, linapokuja mahakamani, basi sisi tunaendelea na utaratibu mwingine tofauti. Kwa hiyo napata mashaka kidogo kuzungumzia upande wa polisi, lakini kama ni swala la kwamba mtoto amekinzana na sheria, basi wao wana utaratibu wao wa namna ambavyo wanatakiwa walipokee, baada ya kulipokea namna wa kulishughulikia, ili sasa kama linafika mahakamani ama wao wenyewe wanaona labda ushahidi haujajitosheleza, kwa sababu kunakuwa na taratibu nyingi ambazo huwa zinafanyika kabla ya kesi kuja mahakamani. Upelelezi, afanye upelelezi, afanye hiki, afanye hiki, namna wenyewe wanavyoendesha mashauri ambao wanayapokea kabla ya kuja mahakamani.
Sawa sawa, karibu sana mtazamaji, bila shaka unanipata vizuri kabisa. Karibu sana.
Hello.
Ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Njombe.
Kutoka Njombe. Unaitwa nani kutokea Njombe?
Christopher Joseph Salingwa.
Christopher kutokea Njombe, karibu.
Swali langu niliangalia hiki kipindi nafikiri mangapi ile nilisikiliza kwa makini sana.
Ndio.
Kuna swali moja nataka labda kujua tu hivi kwamba kuna mtoto aliwahi fanya kosa akiwa ana miaka 7. Katika kucheza akamsukuma mtoto mwenzie akafa. Lakini kuja kwenye hukumu mtoto alikuja kuhukumiwa kifungu kisichokuwa na idadi, kwamba atakuwa chini ya uangalizi wa gereza pasipokuwa na idadi,
Ndio.
akiwa ana umri wa miaka 14. Mpaka sasa yupo gerezani pasipokuwa na idadi, kama ni kifungo cha maisha. Je, hiyo ni halali kwa mtoto mdogo ambaye amefanya kosa chini ya miaka 7 na akaja akahukumiwa kifungo kama cha maisha?
Asante. Una swali lingine?
Hata ni hilo tu.
Okay, shukrani sana. Utapata ufafanuzi kutoka kwa mheshimiwa hapa.
Asante.
Shukran sana, endelea kutazama ITV. Kumbuka nambari yetu ya simu ni 0767444701, ndio sehemu sahihi kabisa ya kupiga simu hapa ili tuende pamoja kabisa ndani ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Leo tukijadili kuhusiana na swala zima la kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto. Kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto ndio ambalo tunajadili hapa. Ukipiga simu mtazamaji, kumbuka kupunguza sauti ya runinga yako, lakini pia nikwambie, taja majina yako, lakini vile vile kama sehemu ambayo umekaa basi kuna watu wanatazama wengine, basi wapishe wao waendelee kutazama, wewe ni tukuzungumze na wewe vizuri kwa sehemu ya nje kidogo, ambapo labda sauti itakuwa hazikinzani hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana katika swali ambalo kwanza ulimaliza ile swali lingine, basi tuende katika swali lingine hili ambalo ameuliza mtazamaji wetu.
Nilimaliza. Asante. Labda tu niseme utaratibu wa kumwadhibu mtoto baada ya mtoto kutiwa hatiani uko wazi na uko kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Sheria iko wazi, inaeleza mtoto anapokuwa amefanya kosa basi anatakiwa kupewa adhabu gani na adhabu gani. Sasa kwa hili ambalo mpiga simu au msikilizaji amelieleza, nina mshauri kwamba kwa mazingira haya angetafuta namna ya kupata nafuu.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anaposomewa adhabu kama hajaridhika na uamuzi wowote ambao mahakama imetoa, basi kuna nafuu ambazo anaweza akazipata. Anaweza akakata rufaa ili mahakama nyingine ione kwamba hiki kilichoamuriwa kilitolewa au maamuzi, adhabu ilitolewa kwa mujibu wa sheria ama kulikuwa na mapungufu katika adhabu ambayo imetolewa.
Ndio.
Na anaweza akakatia rufaa adhabu, anaweza akakatia rufaa uamuzi mzima. Kwa hiyo niseme tu adhabu ziko wazi, lakini kwa mujibu wa muuliza swali basi mimi ninaona afuate tu taratibu ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi kama ataamua kama nafasi ya rufaa bado ipo au kupata nafuu nyingine tofauti na rufaa.
Sasa mheshimiwa, kuna kitu hapa nataka nifahamu vizuri kuhusiana na, unajua mahakama ni chombo cha utoaji haki cha mwisho kabisa bila shaka, lakini ule mnyororo wa utoaji wa haki unahusisha taasisi mbalimbali hapa, kama walivyosema, kuna jeshi la polisi, kuna wakati mwingine kuna madaktari, kuna mashahidi inabidi waje hapa na watu wengine pia vile vile. Kwa katika kesi hizi za watoto ambazo tunazizungumzia hapa, kuna mahali katika huu mnyororo wa utoaji wa haki.
Naongea na Lesi kutoka Morogoro.
Naam, karibu sana Alex kutoka Morogoro.
Asante sana. Swali langu nasema hivi,
Ndio.
mtoto mdogo chini ya miaka 18 kushuka chini anakamatwa na askari polisi,
Ndio. Ndio.
anashutumiwa na tuhuma moja. Akifika pale anapewa makosa matatu.
Mtoto huyu ukifuatilia mzazi, mtoto anazuiliwa kupata dhamana. Anasema upelelezi unaendelea, wakati mtoto huyu amekamatwa mbele za watu na ameonyesha kabisa kama mtoto huyu amekamatwa sehemu husika, watu wamemuona. Lakini akifika kituoni pale polisi wanamfungia mahabusu mtoto, dhamana inafungwa. Sasa sijajua kwa upande wao hili wanatusaidiaje wazazi.
Sawa sawa. Kuna swali lingine?
Swali lingine nasema hivi.
Ndio.
Labda tu navuka nje ya mada, kuanzia mtoto, kuanzia mtu mzima miaka 18 kuendelea juu.
Swali ni lipi hapo?
Nasema hivi.
Ndio.
Swali langu lingine, kuanzia miaka 18 kuja juu tunaruhusiwa?
Mnaruhusiwa nini?
Swali liko hivi. Unawezekana mtuhumiwa au mtu yoyote ukawa na tatizo, ukakamatwa, ukapelekwa kituoni. Baada ya kufikishwa kituoni, hakuna maelekezo yoyote ambayo unataka kutoa pale, unafungiwa mahabusu. Sasa sijajua kwa upande wa sheria hii inaruhusiwa mtu anakamatwa atoe maelezo, anafungiwa tu ndani, atakakata wiki nzima asitoe maelezo. Ukifuatilia ndugu au mtu wake wa karibu, unaambiwa huyu mtuhumiwa hajachukuliwa maelezo. Sasa maelezo ya aina gani mtu anakamatwa anakaa ndani ya wiki nzima?
Asante sana. Shukrani sana leo kutazama ITV Super Pande Afrika Mashariki. Swali langu la msingi kabla tujajibu swali hilo hapo ni kuhusiana na endapo kwa mfano mtoto labda amefanyiwa ukatili, labda mathalan labda kwa mfano amebakwa, si ndivyo? Daktari huku akasema huyu mtoto hajabakwa na kabakwa, yeye kasema amempima kila kitu na amebakwa, na hajabakwa. Sasa inakuwaje hapo pale mahakamani endapo kwenye ule mnyororo kipengele kimoja kikawa hajakuwa mwaminifu pale, labda daktari ama polisi? Maana hizi kesi hata za ubakaji pia zinaanzia huko kwenye madawati pia bila shaka ya jinsia na kila kitu.
Ni kweli, kweli. Hapo unazungumzia baada ya ushahidi kuisha na maamuzi na kuwaje kuwaje
Ya kutolewa sasa pale ndio mheshimiwa hakimu ndio uko pale sasa, lakini daktari huku hajasema ukweli katika vipimo vyake.
Okay. Sasa swala la kusema ukweli, ngoja tuliweke hivi. Shauri litasikilizwa mahakamani kama ambavyo nimesema. Baada ya shauri kusikilizwa, upande zote mbili, upande wa jamhuri na upande wa mshtakiwa.
Ndio.
Baada ya kusikiliza shauri, mahakama itafikia hatua ya kusoma maamuzi ya shauri lile.
Ndio.
Sasa kuna mwendelezo kidogo, tunasema development ya kisheria. Mwanzoni wakati ilikuwa kwamba ushahidi wa daktari ulikuwa unaisaidia sana mahakama, of which ndio inaisaidia.
Ndio.
Lakini sasa nimesema kuna mwendelezo, kwa maana tunasema kwa sasa zipo kesi mbalimbali za mahakama kuu na mahakama ya rufaa ambazo zimetoa ufafanuzi zaidi kwamba kwenye kesi zinazohusiana na mambo ya gender based violence, yani kwa maana ya kesi za kubaka, za kulawiti, shahidi mzuri ni yule mhanga.
Akisingizia.
Lakini shahidi mzuri huyu tunasema mzuri pale ambapo mahakama itajiridhisha kwamba ushahidi wake ni wa kweli. Credible and truth, wa kweli, uwe wa kuaminika na wa kweli. Kwa hiyo mahakama inaweza kumtia hatiani mshtakiwa kwa kuzingatia ushahidi wa mhanga yeye mwenyewe.
Sawa sawa.
Ikumbukwe kwamba ushahidi wa daktari ni tunasema ni expert opinion, ni ushahidi wa kitaalamu ambao hauifungi mahakama moja kwa moja. Na ndio maana sasa mahakama za juu zikaja na hayo maamuzi kwamba ushahidi wa mhanga unaweza ukatumika wenyewe kumtia mshtakiwa hatiani kama utapita hivyo vigezo vya credibility na truthfulness.
Sawa. Tuende kwenye swali la mtazamaji wetu hapo ambalo ameliuliza.
Asante. Msikilizaji wetu ameuliza mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 amekamatwa, anatumiwa na makosa matatu, lakini anatumiwa na amekamatwa na kosa moja, lakini akifika kituoni ana makosa matatu.
Ndio.
Sasa hapa kwa ufupi tu, kwa sababu ni swala linalo, na nimeeleza mwanzo, kwa sababu ni swala linalohusu upelelezi, inawezekana na hivyo ndivyo inavyokuwa kwamba kwa upande wa polisi wana taratibu zao ambazo wana Zitumia namna ambavyo wanaweza kumkamata mtoto.
Kwa ufupi. Ndio. Ndio.
Inawezekana kweli kwamba anapokamatwa labda anaelezwa kwamba shtaka ni hili, lakini labda anapokuwa kituoni kunakuwa na makosa mengine yanaibuka.
Ndio.
Lakini mtoto anapokamatwa, samahani namalizia, mtoto anapokamatwa anapaswa kuelezwa kwamba unakamatwa kwa sababu ya kosa 1, 2, 3.
Shukran. Mheshimiwa Rupa Solomon Mtaya, hakimu mkazi wa mahakama ya watoto Kisutu, bila shaka mimi nashukuru sana, lakini itabidi tuzungumze zaidi kuhusiana na masuala haya ya watoto, kwa sababu hapa maswali ninayo mengi, lakini sasa muda wetu unakuwa sio rafiki. Wakati mwingine ninakukaribisha hapa tuzungumze vizuri haya, ili basi katika kutoa elimu kwa jamii yetu ya Watanzania.
Asante.
Mtazamaji, shukrani sana kwa ambao tulikuwa wote kuanzia pale mwanzoni kabisa hapa Sema na Mahakama Tanzania. Leo tulikuwa tukijadili kuhusiana na swala zima la kanuni za mwenendo wa mahakama za watoto. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuhakikisha basi kipindi hiki na kufikia popote pale ulipo, mimi ni Abdallah Kurwa.